Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaim bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajahu Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani bijahi khairil anam. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala yutuambia kwenye Qur'ani, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, hivi je mwadhania mutaingia peponi nyinyi na bado hayajawafikeni mfano ya wale ambao kwamba wamepita kabla yenu? Masathumul ba'sa wadh-dharra wazulzilu, yaliwapata wao matatizo, madhara na wakatikiswa. Aya hii ni Mola Subhanahu wa Ta'ala atukuedhea na kutukumbusha ya kwamba sio kila jambo zuri, jambo lenye kumpa mwanadamu furaha huwa laja kwa wepesi. Ikiwa kuitafuta starehe ya dunia ni gharama, ikiwa kutafuta jambo zuri ambalo kwamba litadumu uzuri wake ni gharama, basi pepo zaidi ambayo kwamba ndiyo raha yenye kudumu na ndiyo starehe ya daima dawamu. Basi nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya kwamba hivi mwadhani mtaingia peponi nyinyi na bado hayajawapateni yaliyowapata waliotangulia kabla yenu, waliguswa na matatizo, mitihani, balaa na wakatikiswa. Na aya mfano wa hizi katika Qur'ani ziko kadhaa, ndugu zangu Waislamu. Aya nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mwadhanie nyinyi mtaingia peponi, walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, na bado Mwenyezi Mungu hajawapambanua kati yenu, hajawajua wale ambao kwamba watajipinda, pamoja na kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amjua kila mmoja hali yake, lakini imetumika vilma kama hivi kwamba mwanadamu bado hajafikia akaonekana wazi akatambulikana kwamba huyu ana subra na huyu ni mwenye kupigana jihad, ima kwa nafsi yake ama kwa upanga kwenda vitani. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi kwenye Qur'ani kwa kuapa akasema, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i, tutawaonda nyinyi, tuwaonde kwa mapungufu, kwa kitu kutokamana na khaufu, kupungua nafsi na vingi ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alivitaja katika aya tukufu kama hii. Nimezitanguliza aya hizi ndugu zangu, tutambue ya kwamba matatizo katika ulimwengu ni kitu cha kawaida, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonda sisi pia ni jambo la kawaida. Mwanadamu ataondwa katika kheri na mwanadamu ataondwa pia katika shari. Katika kheri Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuonda. Umetamani watoto, Mola akishakupa watoto atakupa mtihani katika hao watoto. Shari ni kwamba mtu atamani watoto, kwake yeye kuwatasa au kuwagumba kwake ni mtihani, ni shari. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala pia katika shari hiyo atamuonda pia napo. Kila jambo ambalo kwa mwanadamu alikimbilia kulitaka kulipata, akilipata Mola Subhanahu wa Ta'ala atamuonda nalo. Na kila jambo ambalo kwa mwanadamu akimbilia kulitoka kama yuko ndani yake, basi pia wakati yuko ndani ya jambo kama hilo Mola Subhanahu wa Ta'ala humuonda nalo. Lakini ndugu zangu, leo kuna maradhi ya kughafilika na mambo kama haya. Mtu akapata kughafilika katika kutambua mambo, kutambua kheri zilivyo, kutambua shari zilivyo, na kutambua maondo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Maradhi ya kughafilika ni maradhi ya moyo ndugu zangu. Hakuna hospitali utaenda upimwe na madaktari wakwambie kwamba wewe unakughafilika kiasi fulani katika moyo wako. Lakini mwanadamu mwenyewe afaa atambulishwe na atambuzwe ya kwamba kuna hili la kughafilika, kuna hili la mtu kukaa kutojua na kupata tanabuhi katika mambo.
Basi leo ndugu zangu, kwa muda huu mchache ambao kwamba uko mbele zetu, nataka niwazungumzie watu wanne ambao kwamba wameghafilika na mambo manne ambayo kwamba ni muhimu. Kuna watu sampuli nne ndugu zangu Waislamu wameghafilika na mambo aina nne. Kabla ya kumjua mtu wa kwanza aliyeghafilika na jambo la kwanza aliloghafilika nalo, nini maana ya kughafilika, ili wakati twazungumza hizi aya ama ahadith tujue kwamba twazungumzia jambo fulani. Maana alghafla, tuambiwe kwamba maana ya kughafilika ghaibatu shay'i an balihi, ni kitu mtu kumpotea, kutokitambua, kutolijua jambo, wa adamu tadhakurihi lahu, akakosa mtu kulikumbuka lile jambo. Ndo pale mtu aweza kuzungumza jambo akasema wallahi nimeghafilika. Umemwalika mtu katika shughuli yako, kesho bwana nina hakika ya mwanangu, kesho bwana nina dua ya shangazi langu, kesho bwana nina nikaha ya binti yangu, kesho nina hili na lile. Alafu mtu yule asije wala sikujulishe. Siku mlipokuja kupatana baada ya muda fulani, vipi mbona sikuona? Bwana nilighafilika. Maanake nini? Adamu tadhakkur, alikosa kukumbuka kwamba alikuwa amealikwa aende mahali fulani au afanye jambo fulani. Tunasema kwamba alghafla adamu tadhakkur. Mara nyingine ghafla ni kule mtu kukosa kukumbuka, tutasema huyu mtu ameghafilika. Au ghaibatu shay, kitu kukupotea, ulikuwa wakitambua kisha baadaye ikakutoka. Mara ngapi imamu huswalisha na sura ambayo kwamba aiswalisha kila siku, lakini aweza akakosa aya, ikabidi mtu aliyoko nyuma amwambie. Ile ni miongoni mwa kughafilika, kwamba alikuwa aihifadhi ile aya, alikuwa aitambua ile sura, lakini akapata ghafla, akapata ughafilika, akakosa kutambua mahali alipokuwa ama anapotoka. Bali katika maana nyingine tuambiwa alghafla, kisema huyu mtu ameghafilika, maana yake ni kwamba saha min qillati tahaffudhi, amesahau kwa uchache wa kuhifadhi, wa tayaqudhi, na kuzindukana. Au mara nyingine pia alghafla huja kwa maana ya tarakahu ihmalan min ghairi nisyan, mtu kuwata jambo kwa kusudi bila kusahau. Hiyo pia ni katika sampuli miongoni mwa sampuli za kughafilika. Yani mtu umemwambia jambo lakini akajisahauzisha na akafanya tendekeza, tutasema huyu pia ameghafilika, ni kwamba amejisahauzisha wakati hakusahau. Sasa ndugu zangu, watu ambao kwamba wameghafilika, ima ni kwa kukosa kutambua, au walikuwa wayajua lakini wakayasahau, au wayajua lakini wakajisahauzisha, kwa namna yoyote itakayokuwa katika maana ya alghafla, watu sampuli nne hawa ambao kwamba wameghafilika na mambo aina nne, ndugu zangu Waislamu. Mtu wa kwanza tuambiwa kuna mtu ambaye kwamba manibtuliya bighammin, mtu ambaye kwamba ameondwa na ghamu. Mtu huyu kaifa yaghfulu an qawlihi ta'ala, vipi mtu huyu akae aghafilike, asahau, akose kukumbuka, akose kuhifadhi, akose kuelewa? Mtu huyo nini? Aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Aya hii ni na kisa maarufu cha Saidina Yunus alipoingia ndani ya jahazi, watu kupiga kura zikamwangukia takriban mara tatu, mpaka akafikia hadi huyu sasa itabidi atupwe. Alipotupwa kwenye bahari akamezwa na tewa. Tewa mwingine akaja akameza yule tewa aliyommiza Saidina Yunus, akawa katika kiza cha matumbo ya tewa, yuko katika kiza cha bahari. Hakuna alichokikumbuka Saidina Yunus katika hali kama hii isipokuwa kumdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akawa kila akikaa husema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akamtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kushuhudia kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Ndio baadhi wakapokea wakasema katika duaul karbi, dua za kero, wakati umejawa na kero, wakati umejawa na matatizo, basi sema mazungumzo haya, sema maneno haya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Zoeza kusema, jizoeshe kusema maneno kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa katika matatizo ambayo kwamba umeingia, kama namna alivyomtoa Saidina Yunus katika matatizo ya kumezwa na tewa.
Pia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa katika tatizo lolote ambalo kwamba umeingia ndani yake. Nini maana ya gham? Al-gham al-huzn wal-karb, tuambiwa ni huzni na zile kero. Li'annahu yughatti as-surura wal-huluma, kwa sababu hizi kero na huzni huwa zinaifinika kwa mwanadamu furaha yake. Aweza mwanadamu akawa ana furaha, akaamka akiwa leo ana bahja, uso wake una bashasha, lakini ghafla akafinikwa na jambo ambalo kwamba litaitowesha ile furaha aliyokuwa nayo. Akaja akafinikwa na jambo ambalo kwamba litamuondolea ile furaha aliyokuwa nayo, ima habari za kifo za ghafla, ama habari za mgonjwa ambaye kwamba ni mtu wake wa karibu, au habari za kupoteza chochote ambacho kwamba hakutaka kukipoteza kwa wakati ule au baadaye. Sasa tukisema huyu mtu ni maghmum, amejawa na mambo, maana yake ni kwamba ima ana huzni ama ana kero ambayo kwamba imemfinika ikamuondoshia furaha aliyokuwa nayo. Sasa manibtuliya bighammin, yoyote ambaye kwamba ameondwa na ghamu, ameondwa na mambo ya kero, ameondwa na huzni, kaifa yaghfulu an qawlihi ta'ala, mtu huyu mbona akae asahau asikumbuke maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Mola peke yake. Subhanak, utakasifu wa mabaya yote ni yako, umetakasika na kila aina ya machafu na mabaya. Inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nilikuwa ni katika madhalim. Ajitambuza Saidina Yunus unyonge wake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika dua al-karbi wenye kupokea wasema, ukiwa umeingia katika kero, umeingia katika matatizo, umeingia katika balaa, basi soma suratul Fatiha, penda kusoma ayatul Kursi, soma zile aya za mwisho za suratul Baqara kuanzia amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun, uende nazo mpaka mwisho. Almuhim, huyu mtu huyu akiwa yuwakumbuka hili ama atakumbuka hili ama ameghafilika na neno kama hili, tuambiwa ya kwamba baada ya aliyezungumza maneno haya Saidina Yunus, aya zikafuata kutambulishwa Saidina Yunus kwamba amesikika yale maneno aliyoyasema. Mbele tuambiwa nini? Fastajabna lahu wa najainahu minal gham, tukamjibu yeye na tukamuokoa kutokamana na kero alizokuwa nazo. Kwa hiyo zile ghamumu ambazo kwamba uko nazo, usikae ukasahau la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwa sababu ukikumbuka hilo, fastajabna lahu wa najainahu minal gham, utajibishwa na utaokolewa na zile kero ambazo kwamba uko ndani yake. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna mpaka dua alikuwa akiomba wakati wa kero, dhiki zinapomzonga. Ametufundisha katika miongoni mwa dua zilizopokelewa, Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak au anzaltahu fi kitabik an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jilaa ahzanina wa dhihaba humumina wa ghumumina. Dua maaruf imepokelewa kwamba ukikaa uzungumze maneno kama haya kwamba umkumbuke Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtakasa, akuondoshee zile kero ambazo kwamba uko nazo. Kwa hiyo mtu sampuli ya kwanza, manibtuliya bigham, aliyeondwa kwa gham, kero, balaa, huzni, huyu ameghafilika neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwa sababu baada maneno hayo kusemwa, fastajabna lahu wa najainahu minal gham, alijibishwa na akaokolewa na zile kero alizokuwa nazo. Kwa hiyo ukiingia ndani ya kero usighafilike, usisahau maneno matukufu ambayo kwamba yalitumika na manabii wa Mola Subhanahu wa Ta'ala siku za nyuma, na wakaondoshwa katika kero ambazo kwamba walikuwa wameingia ndani yake. Huyu ni mtu sampuli ya kwanza. Mtu sampuli ya pili, ndugu zangu, manibtuliya bidhur, kuna mtu ambaye kwamba ameondwa na madhara, maradhi. Kaifa yaghfulu an qawlihi ta'ala, Vipi mtu huyu akae asahau na aghafilike na neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, rabbi inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. E Mola we, mimi yamenipata maradhi na wewe ni mwingi wa sikitiko kwa wenye kusikitika. Maneno haya ayazungumza Saidina Ayuba alayhi salam katika mitihani aliyoipata, kupoteza mali zake, kupoteza familia yake, mpaka akabaki na mke mmoja peke yake ndio alomvumilia katika hali zake za maradhi. Ndio wenye kusema husema filisika tujue tabia za mkeo. Mara nyingine hawa wake hutupenda kwa sababu ukiingia ndani ya nyumba unaangalau alifu utambwagia kwenye meza, unaangalau 500 utamwambia mke wangu kanunue angalau kiji makeup ujipambe pambe huo uso. Akikaa angalau umemletea kijisimu kizuri, ule wakati unacho utaona atateka mpaka jina la Disemba huku litaonekana. Saidina Ayuba aliipata hii mitihani, alipoteza mali zake, wake walishindwa kumvumilia, akabakia na mke mmoja peke yake, na ndio mke ambaye kwamba akifanya biashara akija akimwangalia mume wake, Nabii wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akafikia mahali mke wa Saidina Ayuba alikwenda akauza nyele zake ili kuleta lishe la ndani ya nyumba. Basi manibituliya bidhur, mwenye kuondwa na maradhi, kaifa yaghfulu an qawlihi ta'ala, mbona akae aghafilike asahau neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema rabbi inni massani ad-dur, e Mola we, yamenipata mi maradhi, wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwingi wenye kusikitikia. Ad-dur, ndugu zangu, maradhi nini? Makana min su'i halin, mambo mtu kuwa na hali mbaya, yuko ICU, hali mbaya, senti hakuna, mpaka ufukara pia ni maradhi. Au faqrin, nasema hata ufukara pia ni maradhi. Au shiddatin fi albadan, au mtu kupata tatizo lolote katika kiwiliwili chake. Haya yote ni maradhi ndugu zangu. Basi mtu asisahau neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona wale ndugu zake Yusuf pia waliuita ufukara ni maradhi. Massana wa ahlana dhur wajina bibidha'atin muzjat, sisi na jamaa zetu huko yametupata maradhi, manake ufukara, tunkuja hapa na vijipesa vyetu hata havina thamani. Faaufi lana alkaila watasaddaqa alaina, tupimie na ututolee sadaqa, tutakuona katika watu wema wewe. Kumbe wazungumza na ndugu yao, na yajua hawa ndugu zangu, wapeleka nyumbani chakula akawapa. Almuhim ni kwamba ufukara pia uliitwa ni maradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema katika hadithul Qudsi, wa izzati wa jalali, na apa na utukufu wangu na apa na utisho wangu. Wa izzati, na naapa na utukufu wangu, la ajma'u ala abdi, sikusanyi mimi kwa mja wangu, khaufaini wa amanaini, sikusanyi katika mwanadamu hofu mbili ama amani mbili. Siwezi kumkusanyia mwanadamu hofu mbili, ana hili na hili na hili, la, na ana amani amani amani, hapana. Idha khafani fi dunya, mwanadamu anaponiogopa mimi duniani huku, amantuhu yauma alqiyama, ntampa amani siku ya Kiyama. Wa idha aminani fi dunya, na anapojiaminisha kwangu hapa duniani, akhaftuhu fil akhirah, mimi nitamuogopesha siku ya Kiyama. Yani hapa duniani usikae ukasema mimi 100% naingia peponi, pana. Saidina Umar alikuwa akisema la amunu makra Allahi walau kana ihda rijlayya fi babil janna, siamini mimi vitimbi vya Mola Subhanahu wa Ta'ala hata ikiwa mguu wangu mmoja uko ndani ya mlango wa pepo. Kwa usijiaminishe ukakaa ukasema mimi nilivyoswali alfajiri sijazikosa mimi takriban miezi miwili sasa, mimi hapa nilipo sijida yangu safi, mimi hapa nilipo sikosi Jumatatu na Alhamisi, ukawa jihesabia yale mema. Usifikie katika hapo, kwa sababu anayokufanyia Mwenyezi Mungu wewe ni mengi mazuri kuliko wewe unayomfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Zile neema ambazo kwamba Mola amekupa ni nyingi kuliko wewe yale ambayo kwamba wamtekelezea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo neema yako ya jicho peke yake lau itawekwa kwenye mezani na yale matendo yako mema uliyomfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala yatiwe kwenye mizani kitengele kingine, Neema ya jicho itakuwa ni mzito kuliko amali zako ulizomfanyia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usikae ukajiaminisha ukasema mimi kwa niliyoyafanya peponi direct. Hapana, masahaba hawakuliamini hilo, na walikaa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwenyewe akisema ashabi kanujumi, hawa masahaba zangu ni kama vile nyota. Ayyuhum muqtadaitum ihtadaitum, yoyote mtakayemfuata katika masahaba zangu mtaongoka nyinyi. Lakini masahaba wenyewe pamoja na sifa walizopewa, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, lau mmoja wenu atatoa mfano wa jabal la Uhud, alitoe ni dhahabu, apeane kiasi kile, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hatofikia kibaba cha sahaba alichokitoa au nusu yake. Basi usijiaminishe, kuwa na khaufu ukikaa na uwe na matarajio mema kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kuwa na imani 100%. Lakini ndugu zangu, asiyeghafilika na hili neno la kwamba amepatikana na maradhi, mtu mpatikana na maradhi, usilisahau hili neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi inni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin, mimi yamenipata maradhi na wewe ni mwenye sikitiko. Baada ya aya hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala asema fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dhurr, tulimjibisha Saidina Ayub na tukamuondoshea maradhi aliyokuwa nayo. Ile maradhi aliyokuwa nayo tulimuondoshea, lakini baada ya kutoghafilika kumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi huwa twamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote, si katika hali mzuri wala hali mbaya. Ukiwa katika hali mzuri wajiona ni ujanja wako, na ukiwa katika hali mbaya waona kuna mtu amekuroga. Ukifikia mahali umefikia, umejenga, umefanya kila kitu, wasema hizi utitu huwa ala ilmin indi, ujanja wangu hunu. Na ukiingia katika matatizo waona kuna mtu mtaani hakupendi, ankufanyia kitu. Lakini imani, ndugu zangu, ni kufikia mahali utambue ya kwamba wakati naingia na tatizo la aina yoyote, kimbilio langu la kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu wenye kusema wasema inna minat tauhid, katika miongoni mwa tauhid, yani kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala, an ta'taqida, ni ufikie mahali uitakidi ya kwamba anna naf'a wa dhurra, kwamba yale manufaa na madhara yote biyadillah, yao katika milki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika aya tuambiwa nini? Wa iyamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, endapo Mwenyezi Mungu amekupatisha wewe maradhi, basi hakuna mwenye kukuondoshea maradhi hayo isipokuwa yeye. Wa in yuridka bikhairin, na Mwenyezi Mungu akikutakia kheri wewe, fala radda lifadli, hakuna mwenye kuziregesha fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu aliyeshinda na aliyetukuka, kataba maqadir alkhalaiq, aliandika makadirio ya viumbe wote ulimwenguni, kabla an yakhluqa as-samawati wal ardh, kabla hata hajaumba mbingu na ardhi, kila kitu kilikuwa kishaandikwa. Utapitia hapa, uende hapa, uende hapa, utakufa kwa namna hini, utakufa kwa hivi. Kila kitu kilikuwa kishaandikwa kwamba huyu atapitia hapa, ataifanya namna hii, atapata kazi fulani, atafukuzwa hapa, ataoa huyu, ataacha huyu. Kila kitu kimeorodheshwa. Bi 50,000 sana, kwa miaka 50,000 nyuma huko. Wakana arshuhu ala alma, na ilikuwa arshi yake juu ya maji. Basi manibtuliya bidhur, yoyote ambaye kwamba ameondwa na maradhi, ndugu zangu, asisahau neno la Mola, rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin, kwa sababu wallahu yaqulu ba'daha, Mwenyezi Mungu asema baada ya aya hiyo, fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dhurr, tulimjibu dua ya Ayub na tukamuondoshea maradhi aliyokuwa nayo. Huyu ni mtu sampuli ya pili ndugu zangu, na aliyoghafilika nalo ni hilo tulilolitaja. Mtu sampuli ya tatu tuambiwa manibituliya bikhaufin, yule ambaye kwamba ameondwa na khauf, kuogopa. Yani yeye ni muoga tu, akiambiwa nitapeleka polisi ameingiwa na uoga, wewe nitakufanyia hivi, ni muoga.
Manibtuliya bi khawf, ambaye kwamba ameondwa na khauf, uoga. Ndugu zangu, kaifa yaghfulu an qawlihi ta'ala, vipi mtu huyu awe ataghafilika, atasahau neno la Mola subhanahu wa ta'ala, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, toshelezo langu ni Mwenyezi Mungu na neema ya wakili ni yeye. Usisahau neno hili kwa sababu ni neno wengi wamelizungumza, wengi wamelisema, na katika kulisema kwao wakanufaika nalo. Khaufu ni nini ndugu zangu? Tuambiwa khaufu ni faza au khashia, mara nyingine pia yaweza kuja namna hiyo. Ru'bun, uoga pia inakuwa ni khaufu. Infialun fi nafs, ni vitendo, action katika nafsi yako ambavyo kwamba yahduthu litawaqqu'i ma yaqa'u min almakruhi, mtu kukaa na hali ambayo kwamba itamfanya awe yuwachelea mambo kutuka yenye madhara, akawa yuwakaa nafsi yake yatetanisha ndani, nafsi yake yaogopa ndani kwa kuchelea mambo ambayo kwamba yatakuwa yatakayomdhuru yeye, au yafutu min almahbub, ama akachelea jambo kulikosa katika anavyopenda. Basi hali kama hii ni ndugu zangu, mtu asisahau neno hili. Umeondwa na khauf, usisahau kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, toshelezo langu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na neema ya wakili ni yeye peke yake. Kwa sababu Allahu yaqulu ba'daha, Mwenyezi Mungu baada ya maneno haya yuwasema fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su, wakageuka kwa neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na fadhila ambazo kwamba ziliwafanya wao hawakupatikana na uovu, kwa sababu ya kule kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, toshelezo letu ni Mwenyezi Mungu. Kisema hivyo tu basi Mwenyezi Mungu naye yuko karibu kukutambua ya kwamba amenitambua mja wangu, amenikumbuka mja wangu. Unapomkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu naye pia hukukumbuka, na unapomsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu naye pia hukusahau. Nasullaha fanasiyahum, walimsahau Mwenyezi Mungu na Mungu nao pia akawasahau. Na mtu sampuli ya nne, ndugu zangu, kumalizia kwa kuchunga muda, manabitulia bimakri nas, mtu ambaye kwamba ameondwa kwa vitimbi vya watu. Kaifa yaghfulu an qawlihi ta'ala, mtu huyu namna gani aghafilike na neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema ufawidhu amri ila Allahi wallahu basirun bil ibad, mambo yangu yote na yategemeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola ni mwenye kuwaona waja. Neno hili alilisema mtu katika zama za Firaun. Saidina Musa alipokuwa kenda akiwaedhea wale watu wa Firaun, mmoja kati yao akaingiwa na iman. Waqala rajulun min ali fir'auna yaktumu imana. Katika Qur'ani tuambiwa kuna mmoja katika jamaa za Firauni pale ambaye kwamba alikuwa akiifita imani yake kwa kuchelea kudhuriwa na Firaun. Akawaambia wale watu, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hivi mamuua mtu nyinyi kwa sababu ya kusema tu Mola wangu ni Mwenyezi Mungu? Waqad ja'akum bilbayinat, amewajilia na hoja za wazi, amewajilia na ubainifu huyu mtu. Kisha akawaambia, wa in yaku kadhiban, akiwa ni mrongo huyu, fa alayhi kadhibu, basi ni juu yake yeye urongo wake. Lakini wa in yaku sadiqan, akiwa ni mkweli kwa anayoyasema, yusibkum ba'dhu alladhi ya'idukum, yatawapateni baadhi anaowaambia huyu mtu. Alipogunduliwa na akataka kudhuriwa mtu huyu, alisema nini? Ufawidhu amri ila Allah, nategemeza mambo yangu yote kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu basirun bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake. Vitimbi, maneno chuchuchuchu ambazo kwamba labda wafuatwafuatwa nazo, usilisahau hili neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, ufawidhu amri ila Allah. Maneno yameingia mtaani, maneno yameingia kwa majirani, maneno yameingia kwenye kazi, kila mahali utakapokuwa ukaona kuna maneno yanakuandama, yawe ni ya ukweli, yawe ni ya urongo, usilisahau neno hili, ufawidhu amri ila Allah, nategemeza mambo yangu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Manake aliwaambia fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtakumbuka haya ninayowaambia mimi.
Kisha ndo akamwambia ufawidhu amri ila Allah. Wallahu yaqulu ba'daha, baada ya kusema neno hili mtu huyu, Mwenyezi Mungu baada ya hapo asema nini kwenye Qur'ani? Fawaqahu Allahu sayyiati ma makaru, Mwenyezi Mungu akamkinga huyu bwana na uovu wa vitimbi walivyokuwa wamevipanga. Wahaqa bi ali fir'auna su'ul adhab, ikawazunguka watu wa Firauni adhabu mbaya kwa vitimbi walivyokuwa wakimfanyia huyu bwana alokuwepo hapo. Wakati umeingia katika hali kama hii, kila mmoja hapa ana mahali anapokwenda kutarazaki kila siku, na unalipo kwa siku, na unalipo kwa wiki, na unalipo kwa mwezi. Kuna wenye shares, labda mwaka paka mwaka zifanywe hesabu, shares yake ziingie katika account. Kila mmoja ana namna anavyokimbia kwa ajili ya kupata lishe la siku yake. Wenye kusema wasema, penye pesa hapakosi maneno. Vitu vya kawaida kazini, mara lazima utaandamwa andamwa na vijineno. Hili ni jambo la kawaida, lakini lisikufanye wewe kama mwanamume ukakimbia kazini kwa sababu ya maneno ya watu. Usikufanye wewe kama mwanamume ukamwacha mkeo kwa sababu ya maneno ya watu. Isikufanye wewe kama mwanamume ukakimbia mahali labda unasoma course fulani kwa ajili ya kujiboresha kazi yako kwa sababu maneno ya watu. Maneno ni kawaida, maiti wasemwa, itakuja kuwa sisi tulio hai. Mpaka leo maiti wasengenywa na wamezikwa labda miaka 100 iliyopita, na watu ukawa wakamkumbuka babu yao fulani alikuwa ni mkali, wakamzungumza leo. Labda hawa wanaomzungumza hata hawakumuona huyo babu, sababu fulani alikuwa ni mkali, basi hivi na hivi na hivi, yakawa yazungumzwa mengi na mtu maskini amekufa. Mtume asema nini? La tadhkuru halkakum illa bikhair, msiwataji wafu wenu isipokuwa kwa kheri. Wale maiti mnapowakumbuka kumbukeni yale mazuri yao, msikumbuke mabaya, kwa sababu yatawaangamiza zaidi, labda wameshaangamia wenyewe. Sasa ikiwa maiti watajwa na wasengenywa na wasemwa vibaya, je, sisi tulio hai takuwa namna gani? Qila anna al-ilaha dhu waladin, watu walisema kwamba Mola ana mtoto. Waqila anna ar-rasula qad kuhina, watu wakasema kwamba huyu Mtume Muhammad amerogwa huyu. Ma naja Allahu wa rasuluhu ma'an min lisani alwara, Mtume na Mola subhanahu wa ta'ala hawakuepukana na ndimi za waja. Manake watu walifikia mahali mpaka wakamtusi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakasema nini? Yadullahi maghlula, mkono wa Mwenyezi Mungu umepinda. Haya ni maneno watu waliyasema na Qur'ani ikaja ikatuhadithia. Sasa ikiwa Mola ametukanwa, mitume wa Mola subhanahu wa ta'ala pia nao wametukanwa, sisi itakuwa nani mpaka tuepukane na matusi ya waja katika mitaa tunayoishi? Lakini wakati mtu ameingia kwenye matatizo kama haya, manibtuliya bimakri nas, yoyote ambaye kwamba ameondwa na vitimbi vya watu, kaifa yaghfulu an qawlihi ta'ala, vipi aghafilike hili neno ambalo kama tumelitaja, ufawidhu amri ila Allah, mambo yangu nayategemeza kwa Mola subhanahu wa ta'ala, wallahu basirun bil ibad. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu asema fawaqahu Allahu sayiati ma makaru, Mwenyezi Mungu akamuepusha akamkinga na maovu yale ambayo kwamba walikuwa wameshapangia vitimbi vyake. Wahaqa bi ali fir'auna su'ul adhab, ikawazunguka watu wa Firauni adhabu mbaya. Ndugu zangu, nimalizie nikiwaambia siku moja Mshafi, kuna mwanamke alipewa pesa, kamba nataka ndo kumtia illa, kumtia aibu yule mwanachuoni. Imam Shafi yuko katika darasa, yule mwanamke akaja, ni mwanamke mchafu wa tabia, alipokuja sema, bwana wewe umekuwa na mimi jana usiku na huku nilipa senti zangu. Watu Imam alikuwa na huyu mwanamke na hakulipa pesa zake. Imam Shafi kimya, hakumjibu kwamba hatukuwa pamoja au baadaye nitakulipa, hakumjibu kitu. Ghafla katika ile hali ya kwamba yotaka kumuendelezea kumtia aibu katika darasa lake, kukaja fujo kwamba nyumba ya yule mwanamke yachomeka. Watu wakija, nyumba yako wewe mtu kana mwanachuoni hapa, nyumba yako kule yachomeka. Watu wakimbilia kwenda kuzima moto na kumsaidia nyumba ya huyu mwanamke, sababu watoto wake wako ndani. Wakifika pale kwenye nyumba wamkute Imam Shafi atoka ndani ya ile nyumba, amebeba watoto wa yule mama yotoka nao nje kuwaepusha na moto. Yani kile kipindi cha kutoka pale walishangaa Imam Shafi ameondoka vipi kwenye darasa mpaka amekuja kwenye moto, ametoka na watoto yule mama yotoka nao nje akiwaepusha na moto. Mama alimwangalia akaanza kulia sana, akaanza kuomba msamaha, nisamehe bwana, nilikuwa nimelipwa.
Nje niseme maneno kama haya, lakini sikutarajia kwamba mtu ninayekuja kumuudhi aweza kunifanyia mema kama haya. Watu wakamfuata Imam Shafi wakamwambia, mbona hukujitetea na jambo hili lilikuwa la urongo? Akasema, lau ningejitetea pale kwenye darasa, nyinyi mnaonisikiliza mngegawanyika mara mbili. Kuna watu wangesema, huyu imamu mkweli huyu alikuwa naye jana, lakini sasa lazima ajifinike finike. Na kuna wengine wangesema, namna tunavyoishi naye huyu imamu hawezi kuwa amefanya. Mngekuwa magrupu mawili pale, kuna ambao kwamba wangeamini ya mwanamke, kuna ambao kwamba wangeamini yangu. Lakini kwa sasa muona hamkugawanyika, nyote mmekuwa katika hali moja. Si kila neno ndugu yangu Muislamu katika yanayosema kukuhusu ujibu. Sio kila neno unaleta majibu, mengine nyamaza, watajibu wenyewe. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wal afwa minkum.